Behold, the kingdom of God is with men.
Kwa maana ya matukio ya jumla, kutakuwa na matukio ya kufa, kutaripotiwa matukio ya kufa viongozi wengi na watu mashuhuri duniani, yaani zile figures za ulimwengu, wale watu ambao ni mashuhuri katika maeneo mbalimbali, katika categories, okay, niseme katika maeneo na matabaka mbalimbali zao kulingana na jinsi ambavyo walivyo. Watu wengi tunaowafahamu kwa majina makubwa watakufa. Lakini pia jambo la pili, kutakuwa na matukio ya kuripotiwa kwa watu kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Kutakuwa na mazingira, okay, watu watapotea potea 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 katika mazingira ya kutatanisha, kwenye mazingira ya kutatanisha, lakini kwa wingi. Lakini jambo lingine, katika mataifa mengi kutaripotiwa watu wengi kupoteza kazi na kuyumba kwa uchumi kuliko ilivyo sasa katika mataifa makubwa. Hivyo itapelekea maandamano ya hapa na pale ya watu wanaolalamika juu ya kukosa kazi. Kwa hiyo kutakuwa na maandamano mengi katika maeneo mbalimbali, hususan nchi za Ulaya na Marekani. Kisema hususan, maana yake ni hasa, ila katika mataifa mengine mambo ya jinsi hiyo yataripotiwa pia. Amen. Lakini si hivyo tu, kutaripotiwa kuwa na mvua nyingi katika maeneo mengi ya dunia, na hizo mvua zitakuwa na maafa mengi ambayo yatapelekea watu wengi kusombwa na mafuriko, lakini wengine watafukiwa na tope la udongo, kwa sababu baadhi ya maeneo milima itaporomoka na kufukia watu. Lakini pia kutakuwa na matetemeko mengi ya nchi katika maeneo mengi, hususan katika maeneo ya Japan, Nepal, Indonesia na mataifa mengine ya dunia. Na matetemeko hayo yataripotiwa kuwa ni matetemeko makubwa yatakayosababisha uharibifu mkubwa. Nizungumze kwa habari ya Afrika Mashariki. Afrika Mashariki kutakuwa na mvua mahali mahali zitakazoripotiwa kuwa nyingi, ambazo pia zitakuwa na mafuriko mengi na kuzamisha maeneo mengi kufikia kuzama kwa maji. Lakini maeneo hasa ya bondeni yataripotiwa hasara nyingi, kwa sababu watu wengi watapoteza maeneo ya kuishi. Maana yake ni kwamba nyumba zingine zitasombwa na maji, lakini zingine zitafunikwa na maji, na maeneo mengine watu watalazimika kuhama. Kwa hiyo watu wengi watakaolima katika maeneo ya mashamba ya maeneo ya mabonde, watu wengi wataripotiwa kukosa chakula kwa sababu mazao yao yatafunikwa na maji au yatasombwa na maji. Lakini pia maeneo mengine yataripotiwa upungufu wa mvua na ukame, na kupelekea njaa katika maeneo mengi ya Afrika Mashariki. Lakini nizungumze kuhusu nchi ya Tanzania. Tanzania kutakuwa na matukio ya vifo vya watu kadhaa ambao tunawategemea katika maeneo mbalimbali ya uongozi. Kwa sababu hiyo, Nchi hii tunahitaji kuiombea kwa sababu kutakuwa na taharuki nyingi na simanzi ambazo zitapelekea watu kushindwa kujua wafanye nini. Vifo hivyo vitakuwa ni vifo vya ghafla tu ambavyo tunayo mamlaka ya kuzuia,
Amen.
kwa sababu ni vifo vinavyotengenezwa na watu. Haleluya.
Amen.
Natamani tuwaombee viongozi sana wa serikali, kwa sababu wengi wao watakuwa kwenye hatari ya kupotea. Nikisema kupotea, nina maana ya kufa kabisa, kwa sababu ninachokiona ni kwamba viongozi wengi wa serikali tulionao hawatakuwepo. Kuna wazee wengi ambao tunawaamini katika nchi kwamba ni kama mababa wa taifa. Nikisema hivyo si mnaelewa, eh?
Amen.
Nazungumza kwa sababu naongea na watu wenye hekima. Watu wengi tunaowaona kama mababa wa taifa katika nchi watapotea, watakufa. Kwa hiyo tunahitaji kumwomba Mungu atusaidie, na wengine watakuwa wako madarakani, maana yake ni watu wenye kauli, watu wenye nguvu ya kuongea. Lakini jambo hili litaambatana pia na vifo vya baadhi ya viongozi wa dini. Nataka hili ulisimamie na kuliombea sana. Watu wengi tulionao kama mababa wa kiroho, wale ambao tunaweza kuwasikia kwa majina makubwa, wanaoweza kukemea uovu, wamekusudiwa kufa. Mwaka huu unaokuja utakuwa ni mwaka ambao utakuwa na vifo vingi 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 ambavyo havina hata maana. Kuna wazee wengi ambao ni wazee kiroho wamekusudiwa kufa mwaka huu. Na nazungumza haya ili kukusaidia kupata mzigo wa kuomba. Sitawataja majina yao, ila nataka uelewe hili. Tuongee, naeleweka vizuri, eh? Kwa hiyo inawezekana katika mji wa Arusha tukaona katika maeneo mbalimbali ya nchi watu ambao wanategemewa kama viongozi wa dini watapotea. Utapata nafasi ya kuomba. Nchi ya Kenya, Tanzania nimezungumza tayari kuhusu mvua na mafuriko, nishazungumza. Okay, nchi ya Kenya tuombee uchaguzi unaokuja, kwa sababu utakuwa ni uchaguzi wenye vurugu. Nimeziona vurugu nyingi sana katika nchi, ingawa nyingi pia zinaripotiwa hapa na pale, kwa sababu ya mtu atakayechaguliwa madarakani ni mtu ambaye wengine hawatamtarajia. Nikisema hivyo naeleweka vizuri. Atatoka kwenye chama cha upinzani ambacho watu wengi hawakutegemea. Na nikisema hivyo maana yake ni kwamba kuna watu ambao wamesema huyu hafai kuwa kiongozi, huyu hafai kutuongoza, lakini atachaguliwa. Sasa hiyo itaamsha vurugu katika nchi, ingawa polisi wamepewa mamlaka ya kuzima, ila kutakuwa na vurugu. Lazima vurugu zitakuwepo, zitakuwa dhahiri, zitaonekana. Amen.
Amen.
Lakini pia Nchi ya Kenya kutaripotiwa maeneo mengi kuwa na uhaba wa chakula. Kwa hiyo maeneo mengi katika nchi ya Kenya mwaka huu pia watakuwa na shida ya kukosa chakula. Haleluya. Lakini nimesikia katika mji wa Arizona huko Marekani, ni mji utakumbwa na upepo mwingi, nikisema mithili ya vimbunga vitakavyoharibu sana makazi ya watu. Haleluya. Kwa hiyo maeneo mengi ya Pacific na Atlantic yatakuwa na vimbunga vingi, hususan katika ukanda wa Asia unaoungana na bahari ya Hindi. Kutakuwa na vimbunga vingi sana kwenye eneo la Pacific, eneo ambalo linaungana na bahari ya Hindi. Kutakuwa na vimbunga vingi, yaani maeneo yote hayo ya maeneo ya China, Japan, ukanda wote huo, India yenyewe, yaani kuanzia ukanda wa Pacific mpaka kuingia bahari ya Hindi, kutakuwa na vimbunga vingi sana vitakavyoharibu makazi ya watu. Lakini bara la Ulaya nimesikia tu crisis. Nikisema crisis naeleweka vizuri, eh? Hivi crisis kwa Kiswahili kizuri ni nini hasa? Eh? Kutakuwa na majanga mengi. Bara la Ulaya mwaka huu utashuhudia vurugu nyingi. Kutakuwa na vurugu za hapa na pale za mataifa kuvurugana, kupigana, kutokuelewana, kugombana, na uchumi wa mataifa mengi ya Ulaya utashuka. Amen. Tuombe kwa ajili ya taifa letu. Kuna ukingo, yani kuna uzio, yani kuna barrier imewekwa mbele ya taifa kuzuia watalii wasije katika nchi. Naongea na mtu anayenielewa, eh? Maana yake ni kwamba kuna njia zimeachiliwa za baraka.
Behold, the kingdom of God is with men.